Maoni. Brian Otieno, KTN News.
Vita vya kupambana na virusi vya ukimwi vazidi kuimarika kila uchao. Hii ni baada ya shirika la afya ulimwenguni WHO kukubali utumizi wa pete ya uzazi itakayotumika kuwakinga wanawake dhidi ya kuambukizwa virusi hivyo. Pete hiyo huenda ikapunguza maambukizi ya virusi vya HIV ambavyo vimekuwa tishio kwa wengi, anavyoeleza mwanahabari Beldeen Waliaula.
Kinga hiyo kwa kimombo inajulikana kama Dapivirine Vaginal Ring. Wanawake ambao wamo kwenye hatari ya maambukizi ya virusi vya HIV sasa wamepata njia nyingine mwafaka ya kujikinga kutokana na virusi hivyo. Pete hiyo huwekwa kwenye uke wa mwanamke kwa siku 28 kabla ya kubadilisha na kuweka pete nyingine. Pete hiyo imeundwa kwa njia ambayo ni rahisi kuipenyeza ukeni bila tatizo lolote.
This is actually a product that they can make decisions around by themselves, utilize it without really having to tell a partner or having to tell anybody about it.
Pete hii hufanya kazi kwa kutoa dawa za kuzuia maambukizi ya virusi vya HIV kwa siku 28. Tafiti zinaonyesha kuwa pete hii imepunguza maambukizi ya virusi hivi kwa wanawake wanazozitumia kwa asilimia 35, haswa kipindi ambacho wengi wao hawawezi kupata tembe zinazozuia kuambukizwa virusi hivyo. Pete hii inatumika kwa wanawake walio na umri zaidi ya miaka 18 kuendelea.
Considering for us as a country, we are reporting 275 new infections amongst girls every week.
Kampuni za Microbides na Q-Pharma zimekuwa zikiifanyia utafiti pete hii kuanzia mwaka 2010, lakini labda itachukua muda mrefu kabla ya pete hizo kukubaliwa nchini.
They have done a submission to the South African and will soon be doing a submission to the Kenya Pharmacy and Poisons Board. So it's until we have that approval that we can then say Kenya is actually ready to bring in the ring.
Uzinduzi wa pete hii unakuja tu siku kadhaa baada ya sindano ya kila mwezi ya dawa ya kupunguza makali ya ukimwi maarufu ARV injectable kuzinduliwa ili kuwapunguzia watu mzigo wa kumeza tembe hizo kila siku. Beldeen Waliaula, KTN News.
Mtazamaji, kipindi ukipendacho cha Foods of Kenya kitapeperushwa tena kupitia runinga ya KTN Home. Hii ni baada ya kampuni ya Standard Group kutia sahihi kandarasi na wakuu wa kipindi hicho.